Tukianza ni kuwa bara la Afrika lina rasilimali zinazohitajika kwa ustawi bila kuathiri mazingira. Rais William Ruto aliyefungua rasmi kongamano la Afrika kuhusu hali ya hewa amesema rasilimali kutoka barani Afrika zinatumiwa kubuni teknolojia mbalimbali zinazoweza kuleta mapato ya kufadhili ustawi wa kiuchumi.
Rais Daktari William Ruto anatoa wito wa kukadiriwa upya mbinu za utekelezaji wa maendeleo endelevu ambazo hazina madhara kwa mazingira.
We are doing four things that are interconnected. Number one, we are launching the strategy. Number two, we are launching the plan. Number three, we are celebrating the law that we have passed. And number four, we are giving out money. Every other time I stand on a podium and say Kenya's grid is 92% renewable, people raise their eyebrows. They think it is not a reality. We want to tell the world it's possible to power your development, your industrialization using green energy.
Rais Daktari William Ruto anatoa wito wa kukadiriwa upya mbinu za utekelezaji wa maendeleo endelevu ambazo hazina madhara kwa mazingira. Rais Ruto alisema iwapo uhasibu wa mali asili inayotumika katika ustawishaji wa teknolojia isiyochafua mazingira, ikiwemo matumizi ya magari na pikipiki za umeme ambazo betri zake zimetengenezwa kwa madini ya nickel, cobalt na lithium, ungefanywa na thamani yake kukadiriwa, basi bara la Afrika litaweza kufadhili hitaji lake la uchumi usiochafua mazingira.
Africa is not poor. Africa is rich. Our continent is abundantly endowed with mineral and natural resource wealth, and the time has come for us to forge a path that factors in it fully into strategies to unlock an African future of prosperity, industrialization, and manufacturing. This is why African leadership is rising to the moment to form a united front and forge collaborations aimed at bringing African solutions to global challenges.
Akiongea wakati wa ufunguzi wa kongamano la Afrika kuhusu hali ya hewa, Rais Ruto alisema wenyeji wengi wa Afrika ni dafina ya elimu asilia ambayo inaweza kutumiwa kudumisha shughuli endelevu za kilimo ambazo zitahakikisha uhifadhi wa ekolojia.
Every village and every community is undergoing distress by drought, by other intervention, other mechanisms. But we are looking at the opportunity. That's why we are investing. The same way we are saying in this Africa Climate Summit, in this climate change crisis, there is a silver lining. And the silver lining is that we have opportunity to unlock the renewable assets available in our continent.
Rais alihimiza mataifa ya bara la Afrika kubadili mustakabali wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi bila kunyosheana kidole cha lawama kuhusu ni nani anayehusika zaidi na uchafuzi wa mazingira. Rais Ruto alisema azimio la Nairobi litatoa nguvu mpya katika juhudi za kutimiza ndoto ya bara Afrika ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.